Kuna msemo usemao kitanda hakizai haramu. Huu ni msemo wa wahenga. Hakika misemo yenu bado tunaendelea kuishi sisi vijana wa kileo, japo kuna baadhi yao hawataki kuishi misemo yenu. Lakini pia kuna msemo usio rasmi usemao wanawake ni viumbe wenye roho mbaya, kutokana na baadhi yao kufanya matendo ambayo hayakubaliki katika jamii. Huko wilayani Ilemela mkoani Mwanza, mtaa wa Kileleni, baadhi ya wananchi wamelaani kitendo cha mwanamke mmoja ambaye hajafahamika hadi hivi sasa kutupa mtoto mchanga anayedhaniwa kuwa na jinsia ya kike mwenye umri wa wiki 2 kisha kutokomea kusikojulikana. Na hapa twende tukawasikilize baadhi ya wananchi ambao wamelaani kitendo hicho.
Kwa kumwangalia sura nimehisi kama anaweza kawa ni mtoto wa kike. Ni aheri ukiona jambo limekuwa hili hivi, hata kama uko chuoni unasoma, mshirikishe mama. Usifanye hivi, hii ni lahana. Huko nako kimbia kwenda, labda umemtupa hapo, umeenda Arusha, maisha hayatakuwa vizuri, maisha yataenda vibaya. Hata nafsi pia itakusuta na maisha yako huwezi kutembea sawa sawa, lazima utakuwa na kasoro tu.
Na damu ya mtu haipotei bure. Nafsi itaendelea kumsuta huko aliko, Mungu atamuona. Nikiwa kama mama imeniuma kwa sababu unabeba mimba miezi 9. Kwa macho yangu nilipomwangalia huyu mtoto inaonyesha kama ana wiki 2. Sio mtoto kwamba kusema mwanamke amezaa akamtupa, hapana. Lakini nilikuwa naomba kwa sisi wakina mama, hata kama angalia nafsi yako kwanza. Leo umemtelekeza huyu mtoto. Kuacha tu kumtelekeza, hujajua hatima yake atazikwa kwa aina gani. Leo mwili utauchukua, serikali itapeleka hospitali, atakwenda kuzikwa bila kumpa haki yake ya kuzikwa. Kufa kupo. Kila mtu anafahamu mtu utakufa utazikwa. Kwa hiyo atazikwa kwa staili gani? Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba kitendo alichokifanya mwanamke mwenzetu sio kizuri.
Nimepokea kwa majonzi kwa sababu aliyefanya tukio hili amekatisha future ya mtoto huyu. Yawezekana huyu kesho angekuwa waziri, hata rais, hata mtu mkubwa katika serikali yetu na kusaidia jamii. Sasa kwa tukio hili, mimi kwa nafasi yangu napenda kutoa tu tamko kwa wakina mama. Najua si wote, baadhi wenye roho ya hivi waache mara moja, kwa sababu wao nao hawataishi milele. Ukifanyia hivi kiumbe ambaye hana hatia, wewe kesho yake itakuwaje?
Na mtazamaji wa Daily News Digital, au ni baadhi ya wananchi wa mtaa wa Kiloleni, umewasikia wakiongea kwa uchungu kuhusiana na tukio hilo. Hakika ni tukio la kinyama na halikubaliki katika jamii. Lakini pia viongozi wa serikali wameomba jeshi la polisi kuchunguza tukio hilo kwa makini na kisha sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Lakini tukio lilosikitisha kwa sababu huyo tupo ni kiumbe aliohitaji kuishi pia. Hatuwezi kujua mbele yenu kama angekuwa mzima angekuwa kiongozi wa aina gani. Lakini katelekezwa na pia kafa. Na kama tukio kama hili, sisi kama viongozi, kama serikali tulikemee kwa kina na tulifanyie kazi kwa mapana zaidi kusudi tukio hili likome, yani lisirudie tena. Sio hapa tu, hata sehemu zingine. Sababu huyu mtoto aliozaliwa katelekezwa hapa kafa, hata sisi kama wazazi wetu wangetutupa basi tusingekuwepo eneo hili hapa. Kwa hiyo wazazi, walezi, kina dada, wakina kaka, kama mmekuwa mmeshindwana kimaisha na waenzi wenu, bora nyinyi kwa nyinyi mtelekezane, lakini sio kuua watoto kama hawa. Asilimia kubwa masala kama haya ni watu kutelekezana. Mdada katelekezwa na mimba, baba kakimbia. Kisa maisha marefu, sio magumu tena. Kwa hiyo kwa swala hili tuwe na msimamo na kufichuana siri katika sisi tuliopo hapa. Kama anajua mtu yoyote aliyokuwa na ujauzito au na mtoto mchanga, alafu sasa hivi anakuwa hana mtoto, abainiwe haraka na serikali au uongozi uchukue hatua haraka iwezekanavyo.
Kwa maadili, kwa imani alivumiliki. Hili tukio sasa litakuwa ni la kwanza kutokea. Hatujawahi kukutana na tukio kama hili. Niwaombe tu wakina mama, kwa sababu ya mazingira na taswira halisi ya tukio, kwa mtazamo wa wazi ni kwamba tunaamini aliyefanya hivi ni mwanamke. Sasa utaona ni mwanamke mmoja kafanya, lakini anaathiri wanawake wengi sana katika jamii nzima. Tunaanza kuwasema wanawake wana roho mbaya kwa sababu ya mwanamke mmoja. Sasa sisi Nipokee maelekezo na maombi ya wananchi na mimi Mheshimiwa Diwani, kwa tukio hili la kusikitisha na kiumbe huyu tutalazimika kumstiri. Tutampa haki zake zote za msingi za kumstiri mtoto huyu. Kwa hiyo tutaviachia vyombo vya ulinzi na usalama vifanye wajibu wao kwa mujibu wa sheria, kisha sisi tutachukua kama msiba wa mtaa tuweze kumstiri mtoto huyu.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.